Still on politics, a section of opposition leaders accusing the Kenya Kwanza administration of plotting to rig the 2027 general election. Speaking in Malava constituency, DAP-K leader Eugene Wamalwa claimed that the government was laying the ground for electoral fraud in a bid to cling to power. Wamalwa also took a swipe at the government over reduced vote for education.
Nimesikia Oscar Sudi akisema ati kura ya Ruto isipojaa wataiba waongeze. Nimesikia Senator Cherargei wa Nandi akisema wataiba kura waongezee Ruto. Nimesikia mama Msomali kutoka Northeastern akisema wataiba kura waongezee Ruto. Watu wa Malava, ninawauliza, mtakubali kura yenu ya Malava iibiwe? Mtakubali kura yenu iibiwe? Sisi twataka Bwana Ruto ajue, when it quacks like a duck, walks like a duck, it's a duck. Twajua umejua Bwana Ruto, wewe ni one term, unapanga kuiba kura. Usijaribu kuja Malava uibe kura ya watu Malava, sawa sawa? Gen Z wa Malava, muko tayari? Mtalinda kura zenu, mtasimama na timu hii.
Now tonight, a potential power struggle could be in the offing between the